Ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi Julai ya mwaka 2024, nitumie fursa na wakati huu kukukaribisha wewe msikilizaji na mtazamaji kwenye kipindi cha Kesha la Asubuhi. Tunakuja na somo linalosema kaa kimya mbele zake. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 na ule mstari wa 20. Maandiko ya Mungu yanasema, lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Wakristo wanaweza kujifunza namna ya kuchukulia mahali ambapo Bwana anakutana na watu wake kutoka kwenye utakatifu uliokuwa umefungamana na hekalu takatifu la duniani. Kumekuwa na mabadiliko makubwa, sio kwa wema bali kwa ubaya zaidi, katika mwenendo na desturi za watu huhusiana na ibada ya kidini. Mambo ya thamani na matakatifu ambayo yanatuunganisha na Mungu kwa haraka yanapoteza mvuto wake kwenye akili na mioyo yetu na yanahusishwa chini hadi kwenye kiwango cha mambo ya kawaida, kicho ambacho watu wamekuwa nacho zamani kwa ajili ya hekalu ambapo walikutana na Mungu katika ibada takatifu kwa kiwango kikubwa kimetoweka. Hata hivyo, Mungu mwenyewe anatoa utaratibu wa ibada yake, akiinua juu zaidi ya kila kitu chenye asili ya kitambo tu. Nyumba ni mahali patakatifu kwa ajili ya familia na chumba kwa ajili ya ibada ya mtu binafsi, lakini kanisa ni mahali patakatifu kwa ajili ya watu wote kukutana. Katika jina la Yesu tunaweza kuja mbele zake kwa ujasiri, lakini hatupaswi kumkaribia yeye kwa ujasiri wa kiburi, kana kwamba yuko sawa na sisi wenyewe. Kuna wale ambao wanazungumza na Mungu mkuu, mweza wa yote na mtakatifu, ambaye anakaa katika nuru isiyoweza kufikiwa, kama ambavyo wangezungumza na mtu aliye sawa na wao au hata wa chini yao. Kuna wale ambao wanatenda watakavyo nyumbani mwake, tofauti na vile ambavyo wangethubutu kutenda katika mikutano na viongozi wa dunia. Hawa wanapaswa kukumbuka kwamba wako mbele zake yeye ambaye maserafi wanamwabudu na kumsujudia. Wale ambao wanakusanyika ili kumwabudu yeye wanapaswa kuweka kando kila jambo ovu. Kukutanika kwao kutakuwa hakuna faida isipokuwa wanamwabudu yeye katika roho na kweli na katika uzuri wa utakatifu wake. Marafiki vijana wapendwa, ni fursa yenu kumtukuza Mungu duniani. Ili kuweza kufanya hivi, mnalazimika kuelekeza akili zenu mbali na mambo ambayo ni ya kubabaisha, ya kipuuzi na yasiyo na umuhimu, na kuyaendelea yale ambayo ni yenye thamani ya milele. Na kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi asubuhi ya leo. Nikutakia usikivu mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea kuruka hapa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Nikutakia usikivu mzuri